Na Evans Kibe.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja. Tujadiliane, kwenye tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya
Right kabisa msikilizaji, kama ulivyosikia katika kitambulisho chetu ni makala ya Tumaini. Ni wakati wa makala ya Tumaini. Leo hii tutakuwa tunaangazia mada ambayo najua kina mama wengi watakuwa wanategea, pia na wazee na jamii kwa ujumla. Leo tunazungumzia kumnyonyesha mtoto, breastfeeding, ikiwa ni wiki ya 5 ya makala haya ambapo tunayafanya kila Thursday, kila Alhamisi katika stesheni hii ya Mtaani Radio ndani ya Tuchapiane Show. Kwa hiyo msikilizaji, mengi ambayo tutakuwa tunaangazia pia ni pamoja na vipi labda unaweza kupiga ripoti iwapo una tatizo wakati ambapo unanyonyesha, labda upate tatizo. Pia vile vile breastmilk alone ni inaweza kuwa chakula cha mtoto na mambo kama hayo. Kwa hiyo karibia sana redio uweze kujifunza kuhusiana na breastfeeding au kunyonyesha katika Mtaani Radio 99.9. Studioni nina mgeni, ningependa kumpatia pia sekunde aweze kujitambulisha. Karibu sana, tuambie labda kumbushe jina na labda kile kituo unachohudumu.
Asante sana, nashukuru even kwa kuwa hapa. Kwa majina naitwa Pauline Macharia, mimi ni mhudumu wa afya katika hospitali ya Riruta, Dagoretti North, Nairobi County.
Asante sana na karibu kwenye mazungumzo haya ambapo tumfunze mwanajamii kuhusiana na hili. Nowadays mambo ya breastfeeding sio tu ya kina mama peke yake. Ni kweli?
Kweli.
Au wazee tuseme huwa wanajitenga ama iko namna gani nowadays? Kumbusha mzee kuhusu labda umuhimu wake kuwa karibu wakati ambapo labda iko tatizo. Kuna mzee fulani alikuwa anasema mimi hiyo hainusu, but wakati ambapo labda mama hayuko mentally vizuri kidogo in terms of labda hana maziwa ya kutosha, wazee pia wako na role, sio? Now tukiingia ama tukianza topic yetu ya siku ya leo, kwanza kabisa ni umuhimu gani wa kuweza kumnyonyesha mtoto ama kupatia mtoto maziwa ya mama? Kuna umuhimu gani?
Tukianza breastfeeding tunasema inaanzanga mama akiwa mjamzito. Huwa tunashauri mama ukiwa mjamzito ni mzuri utayarishe vizuri, ukule vizuri, ukuwe na afya nzuri, ndio uweze ukishajifungua uweze kupata maziwa ya kutosha.
Ndio.
Umuhimu wa maziwa ya mtoto ya mama kwa mtoto iko na manufaa chungu nzima. Kwanza ni maziwa yenye haina bei. Nasema it has no cost.
Ndio.
Mama hawezi sema nimekosa senti, kwa hivyo mtoto wangu anaweza lala njaa. Umuhimu mwingine ni kuwa hii maziwa ya mtoto huwa inasaidia mtoto sana sana kwa ukuzaji, iko na madini yote yenye inahitajika kwa mtoto kukua vizuri. Iko na madini tena ya kuzuia, ya kinga, ya kupatia mtoto kinga mzuri ya mwili kutokana na maradhi. Iko na kinga ya ni dawa. Iko na vitamini zenye zinasaidia mtoto kukua na afya nzuri, ngozi mzuri, kuona vizuri, bones zinazo ziko na nguvu, na tunasema iko at the right temperature.
na haina uchafu wowote. Ndio tunahimiza wamama kunyonyesha mtoto kutoka siku ya kwanza, the first unapatia mtoto matiti kutoka dakika 30 hadi 1 hour. Usipitishe 1 hour kama hujaweka mtoto wako kwa matiti. Kwa sababu ameshazaliwa.
Hapo sasa ni wakati amezaliwa. Ndio.
Kutoka hapo unatakiwa kupatia mtoto wako kunyonya peke yake bila chakula zingine mpaka mtoto wako afikishe miezi 6.
Angalau 6 months.
At least 6 months ya maziwa bila chakula yoyote. After that unatakiwa kuongezea chakula na mtoto at least anyonye hiyo maziwa ya mama, sio maziwa ya ng'ombe, sio maziwa ya pakiti, ni hiyo maziwa ya mama for at least 2 years.
Ndio.
For at least 2 years.
So kuna tofauti.
Unaweza zidisha, unaweza, but at least 2 years.
Kuna tofauti kati ya haya maziwa mengine ya pakiti au maziwa ya ng'ombe na maziwa ya mama.
Kuna utofauti mkubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu madini zenye ziko kwa maziwa ya mama sio madini yenye iko kwa maziwa ya ng'ombe. Madini yenye iko kwa maziwa ya mama iko juu kushinda maziwa ya ng'ombe, na kulingana na usafi wenye uko kwa maziwa ya mama imepita maziwa ingine yoyote yenye iko kwa pakiti, iko kwa maziwa ya ng'ombe.
Huyu mama pia lazima awe anakula vizuri. Huyu mama pia lazima awe katika hali labda gani ili pia afikie viwango vya vile virutubisho ambavyo viko ndani ama vinapatikana ndani ya maziwa ya mama.
Kitu ya kwanza muhimu sana ni kuwa mama anatakiwa kuwa ameitikia, ameaccept nimezaa na niko na mtoto wa kulisha. Hana stress, ako na muda wa kupumzika, anakula vizuri na azingatie afya na hygiene, usafi anapolisha huyu mtoto.
Ndio.
Kwa hivyo huyu mama anatakiwa kuwa bila stress. Na lazima watu wenye wamzunguka, kwanza baba mtoto ama wale wanamzunguka wakuwe hawa wanasaidiana.
Bila stress yoyote. Ndio.
Ndio huyu mama akose stress, ndio maziwa iweze kupatikana.
Na msikilizaji, basi tunaendelea na mazungumzo ndani ya makala ya Tumaini Alhamisi hii ambapo tunazungumzia umuhimu wa kuweza kumnyonyesha mtoto, yani kunyonyesha mtoto akiwa bado ni mchanga, ndani ya Mtaani Radio 99.9.
Hii ni mtaa yetu ama? Mama Joy, mnajua mashida zile Joy na wenzake hupitia shuleni ama? Kiongozi wa dini, unaelewa shida washirika wako wanapitia ama? Chief, kesi umetatua mingi na unaelewa mashida watu wanapitia huko kwetu ama?
Naam.
Mimi nina swali moja. Nini kinatuzuia kujadiliana?
Hakuna.
Nini kinatuzuia kuelewana?
Hakuna.
Nini kinatuzuia kutatua shida zetu na kuweza kwa pamoja?
Hakuna.
So, tupatane wapi?
Makala ya Tumaini.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Na msikilizaji, kwa hisani ya CBCC tunaendelea na makala ya Tumaini tukizungumzia swala la kunyonyesha mtoto akiwa angali mchanga. Na niko naye Bi Pauline hapa kutoka hospitali ya Riruta. Madam Pauline, kwa nini umegusia stress? Stress zina athari gani kwa mama ambaye ananyonyesha mtoto?
Stress huwa inaletwa na pengine environment yenye mtu wako ama wenye watu mwenye mko nao.
Ndio.
Ama inaweza kuwa socioeconomic, ama haupendezi, ama umefanya jambo lenye halikuwa matarajio yako. Na the moment uko na stress inafanya maziwa ya mtoto ipungue. Maziwa inakosa kutolewa vile inatakiwa kutoka. Na sasa ukishakosa maziwa ya kutosha, naye mtoto naye anakuwa kuathirika. That's why tunasema usijipe stress Na mwenye ako karibu asikupe stress.
Kuna kina mama ambao hujifungua wakiwa labda na vibarua ama anafanya kazi, ako employed nje ama mbali kidogo na mtoto wake. Unamshauri vipi? Na labda anataka kuendelea kumnyonyesha lakini labda kuna ka distance kidogo. Hawa kina mama nyinyi huwa mna advice vipi?
Huwa tuna advice, hatuwezi ambia mama usikose kwenda kazini kwa sababu kazi ni lazima, ajira ni lazima. Kwa sababu hata kwa maziwa ya kutosha mtoto lazima ukuwe na ajira. Ikiwa umeemployiwa na unatakiwa kurudi kazini baada ya kujifungua, unatakiwa kutembelea kituo cha afya ndio uelezewe vile unatakiwa kupatia mtoto wako maziwa, kwa sababu hatujabadilisha. Maziwa ya mtoto ndio muhimu hata ikiwa unaenda kazini ama huendi kazini. Kwa hivyo huwa tunashauri mama, ukikula vizuri, ulale vizuri, ukose stress, uko na maziwa ya kutosha. Kwa hivyo hata ukiacha mtoto wako asubuhi saa 2 ama saa 1, ikiwa utarudi jioni, bado maziwa inaendelea kukua produced.
Kweli.
Na unatakiwa kubeba kifaa ya kutolea huyo mtoto maziwa. Tuwa tunasema unabeba kifaa 1, 2, 3, every moment unatoa maziwa, unafunika hiyo maziwa kwa kifaa yenye umebeba. The next moment uko na maziwa, saa zile unasikia maziwa inatiririka, unatakiwa kutoa hiyo maziwa uweke kwa kifaa na unairebo namba 1, namba 2 kulingana na vile unaendelea kutoa hiyo maziwa. So that saa zile hauko, ukirudi nyumbani wewe nyonyesha mtoto wako kama kawaida. Hiyo maziwa hifadhi pahali penye pako na, ikiwa hauna fridge weka kwa maji baridi, ikuwe in the right temperature. Na tunasemanga hiyo maziwa itawekwa tu kwa maji moto. Mwenye umeachia mtoto anaendelea kupata hiyo maziwa ya mama, sio maziwa ya pakiti, mpaka mtoto wako afikishe miezi 6. Kwa hivyo tunasema uexpress hiyo maziwa ukiwa kazini, ukirudi nyumbani uweke pahali pazuri penye hapana joto, ndio hiyo maziwa isiharibike. Ukirudi nyumbani the following day, hiyo ndio maziwa itatumika saa zile hauko.
Na kuna wale ambao wanapatia watoto zile vitu tunaita formula na animal milk. Je, hii ina threaten vipi afya ya mtoto?
Nikisema kutoka mwanzoni nimesema maziwa ya mama iko na madini yote.
Ndio.
Na hii maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mama, maziwa ya pakiti, maziwa ya mkebe haijapita kiwango ya maziwa ya mama. Kwa hivyo ukipatia mtoto maziwa ya ng'ombe kuna madini yenye haisiagiki na njia ya kusiaga, kisiagi ya mtoto ya maziwa.
Ndio.
Kwa hivyo anaweza pata madhara ingine tunaita malabsorption ama hiyo maziwa inakosa kusiagika kwa hiyo njia ya mtoto.
Ndio.
Tena kuna usafi yenye tunazingatia kwa hii maziwa. Mwenye umeachia mtoto ako na usafi wa hali gani? Kwa sababu once umeanza kupatia huyu mtoto ukue hygiene yako si mzuri, huyu mtoto atakuwa na shida ya kuhara kwa sababu ya usafi. Ikiwa kuna usafi wa kutosha, huyu mtoto ataanza kuhara.
Naam.
Na akianza kuhara, afya yake itaanza kurudi chini.
Ni kweli.
That's why tunasema kuja kwa kituo ya afya tukushauri vile utakuwa ukistore maziwa ya mtoto yenye umeexpress, ndio mtoto aendelee kupata hii maziwa ya mama yenye iko na class ya juu, iko na madini ya kutosha, yenye iko na uwezo wa kupeleka mtoto wako kumuongezea kilo badala ya kureduce kilo.
Ni kweli. Na msikilizaji, kama labda una swali, tafadhali piga simu 0710606763 ama 0710606799, hata Mtaani Radio kwenye Twitter na Facebook, tukizungumzia swala la kumnyonyesha mtoto ndani ya makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini, piga simu sasa au utume SMS. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Kweli kabisa, nikukumbushe tena nambari zetu ni 0710606799 ama utumie SMS kwa 0710606799. Nama niko naye Bi Pauline kutoka kituo ama kutoka hospitali ya Riruta ambaye ni mtaalam Wa afya ya uzazi. Na sasa tunazungumzia swala la kuweza kumnyonyesha mtoto. Madam Pauline, kuna swali ambalo liko very common sana kwa jamii. Mama ambaye ana virusi vya HIV, katika kunyonyesha, huyu mama huwa mnampatia advice gani? Je, ni kuanzia anapo conceive mtoto ama lazima apate advice baada ya kujifungua? Hebu labda gusia swala hili la mama ambaye ana ujauzito labda na HIV.
Si ati ukipata HIV ama ukipata virusi za HIV hauwezi pata watoto. Huwa tunawahimiza, tunatembea pamoja, na kuna wakati huwa tunahimiza wamama, wakati huu ni mzuri wako wa kushika mimba. Alafu tuna vipimo tunapima na tunakwambia uko sawa, unaweza shika mimba. Ukishashika mimba huwa tunatembea na wewe ukiwa na mimba, tunakushauri ukiendelea kushika mimba, na ukishajifungua huwa tunatembea bado na wewe. Kuna zile dawa tunapatia mtoto wakati wa kujifungua na unaendelea nazo mpaka wakati wenye tutakwambia stop, kulingana na vipimo zenye tunaendelea kukupima. Huwa tunahimiza wamama, kuna wale wako na nia, nikishaendelea ku breastfeed mtoto wangu, mtoto wangu atapata HIV. Na sisi tunawaambianga la, kwa sababu ukifuata zile mashauri unapatiwa kwa hospitali, unatakiwa uendelee kunyonyesha mtoto wako for kama mama mwingine wowote. Uendelee kunyonyesha exclusively ama maziwa ya mama bila chakula ingine kwa miezi 6, na uendelee kunyonyesha ukipatia chakula zingine mpaka mtoto wako afikishe miaka 2 kulingana na vile utaona, lakini at least for 2 years.
Ndio.
Lakini hatuambii mama usinini, kwa sababu tukifuata masharti yenye iko imewekwa, mama anaweza endelea bila shida yoyote na mtoto anatakuwa negative kulingana na mashauri yenye tutakupatia.
Ndio.
Otherwise ukikosa kunyonyesha mtoto wako, mpatie machakula zingine, upatie maziwa aina ingine, mtoto wako akipata madhara ingine kama ya kuhara, kutapika, chances za kupata hiyo HIV tena ukinyonyesha inakuanga ya juu. Kwa hivyo huwa tunashauri mama, nyonyesha mama maziwa yenye iko safe na iko na madini ya kutosha ya kupatia mtoto wako nguvu yenye inatakikana.
Msikilizaji, pia ningependa tena nikushirikishe kwamba jamani, naomba unipigie picha na alafu uweze kushare na sisi kwenye social media zetu at Mtaani Radio, Twitter na Facebook, ama kwenye WhatsApp group yetu. Hebu labda uweza kupiga picha hii ukiweza kudescribe zile challenges ambazo wewe kama mama ama kina mama wana face during breastfeeding kwa community. Hebu fanya hivyo na itakuwa sawa sana. Tutag pale Facebook at Mtaani Radio ama Twitter at Mtaani Radio ama Facebook ama WhatsApp yetu. Tukimalizia, Bi Pauline, labda ushauri upi wako wa mwisho kwa mama in general katika mpango mzima wa breastfeeding, ama jambo ambalo anafaa kujua ni lipi?
Ningetaka kuwahimiza wamama wote wenye wako sawa, wenye hawako sawa, umuhimu wa kunyonyesha mtoto. Kuna wale wanasema maneno ya shape, sitaki shape yangu irudi chini, sitaki sijui matiti yangu ifanye nini, lakini jua afya ya mtoto wako ni muhimu sana.
He? Aha.
As much as hutaki shape ipotee ama uko na shida yote ya mwili yenye hutaki kunyonyesha mtoto, hiyo maziwa ni ya muhimu sana kwa afya ya mtoto wako, basic need ya mtoto wako. Kwa hivyo nawashauri wa mama wote, usipate mashauri kutoka kwa majirani, kwa mama wenzenyu. Watoto kunyonyesha ni mpaka miezi 6. Kuna wale wanakuambia majukuu, my in-laws, nyanya ako na mashauri yake, lakini tumetoka hizo nyakati.
Ndio.
Wakati huu tuko ni wa kunyonyesha mtoto miezi 6 bila kupatia chakula yeyote.
Kuna swali mimi nakuaga nayo personal, hii nilisema nitakuuliza. Kwa mfano, mama amejifungua mtoto na kwa bahati mbaya ameaga dunia. Shosho ya huyu mtoto ama mama ama dada yake ambaye labda ana uwezo wa kunyonyesha, anaweza kumnyonyesha mtoto? Anaweza kunyonyeshwa na mtu mwingine?
Mtoto anaweza nyonyeshwa na mtu mwingine, lakini ilikuwa hizo nyakati zenye hatukuwa na virusi za HIV.
Haina shida mtoto, mama mwenye amewahi zaa anyonyeshe mtoto, maziwa bado itateremka. Lakini lazima kwanza uangalie hali ya huyu mwenye ananyonyesha, hali yake iko namna gani. Kwa sababu mama mwenye ako na virusi akinyonyesha huwa kuna masharti yenye tunaweka na kuna madawa anaendelea kutumia ndio mtoto wake asiambukize mtoto wake. Kwa hivyo ikiwa ni nyanya mwenye ako HIV yenye haijajulikana akinyonyesha huyu mtoto na hana, yani wako gizani, huyu mtoto anaweza pata virusi za HIV.
Ni kweli.
Kwa hivyo huwa tushauri mtu yeyote kunyonyesha mtoto na hajapimika, hajapita kiwango yenye tunataka ya maziwa ya mtoto.
Asante Bi Pauline, asante sana kuja.
Yeah.
Najua umekuja haraka sana ili tuweze kuwaelimisha wanajamii wa Dagoretti, but tunashukuru kukuona tena na tunatumai kwamba utaendelea kuja kutuelimisha.
Kwa sawa, niko karibu.
Asante sana msikilizaji, shukrani pia. Wakati huu tutafungia hapo ili tuweze kupata taarifa za Mtaani Radio. Imekuwa ni makala ya Tumaini Alhamisi hii ya tarehe 29. Shukrani sana kwa wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kwa hisani ya CBCC. Thank you very much. Tutarudia tena makala haya Alhamisi ijayo.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja. Tuelewane, tujadiliane, kwenye tuelewane, tuweze pamoja kwenye maziwa yetu.